Karibuni na ujambo mtazamaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Nini tumekuandalia leo? Tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO yaokoa maisha ya wakaaji wa Bule mkoani Ituri. Tega sikio. Kwa mujibu wa duru za Umoja wa Mataifa unaowakilishwa na MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao waliyataja mashirika ya kiraia maeneo hayo kuwa imeweza kudokezwa kwamba isingekuwa uingiliaji kati wa jeshi la MONUSCO kwenye maeneo ya Bule kungeweza kuorozeshwa zaidi ya vifo vya watu 100 hapa sehemu hiyo, amesema kiongozi wa asasi za kiraia wa usultani wa Bahema Badjere katika eneo la wilaya ya Djugu mkoani Ituri. Duru za sema za Umoja wa Mataifa siku ya Jumanne ya tarehe Septemba 24 mwaka huu wa 2024 ambazo zamtaja Bwana Jean Tobi Okala, mtumishi wa MONUSCO anayehusika na habari za umma kwenye kitengo cha MONUSCO mkoani Ituri kama vile Beni, Butembo na Lubero mkoani Kivu ya Kaskazini. Aliyeongea hayo ni Bwana Desire Malodra aliyetoa kauli hiyo siku ya Jumanne ya tarehe Septemba 24 mwaka huu wa 2024 wakati wa ziara aliyoifanya naibu waziri wa ulinzi wa Kongo Kinshasa, Mheshimiwa Sami Adubango, ambaye alitembelea eneo la Bule huko Ituri tangu Jumapili iliyopita. Waziri huyo wa ulinzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sami Adubango, alikwenda katika eneo hilo huko Djugu, takriban kilomita 100 kutoka Bunia, mji mkuu wa mkoa wa Ituri, kwa kutumia ndege maalumu ya MONUSCO. Mara alipowasili alitembelea kambi za watu waliokimbia makazi yao huko Plaine Savo na Lala, maeneo mawili yanayolindwa na askari wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO, pia jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, maeneo ambayo mara kwa mara hushambuliwa na kundi lenye silaha la CODECO. Shambulio la mwisho kabisa liliweza kufanyika Jumatatu ya tarehe Septemba 20 katika kijiji cha Nglei, kilomita 1 kutoka Plaine Savo. Pongezi ziliweza kutolewa kwa askari wa MONUSCO toka taifa la Bangladesh na askari wa Kongo FARDC baada ya kuweza kuzuia shambulio hilo ambalo kwa bahati mbaya liliweza kupelekea vifo vya watu 9 waliopoteza maisha. Hata hivyo, mashirika ya kiraia ya eneo hilo yanatoa wito wa kuimarishwa uwepo wa walinda amani wa Umoja wa Mataifa katika eneo hilo, kwa kuwa kambi mbili za Lala na Plaine Savo zapatikana takriban kilomita 6 kutoka kituo cha MONUSCO huko Bayo, swala ambalo huzua wasiwasi miongoni mwa wakimbizi wa ndani waliokimbia makazi yao. Mashirika ya kiraia maeneo hayo yanapongeza uungaji mkono wa walinda amani wa MONUSCO kwa jeshi la FARDC ambalo ndilo jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakitambua kutokuwa na kero katika hali ambayo walinda amani hufanya doria na kila wakati wanapopata taarifa huwapigia simu. Hivi majuzi tu walifika kwenye kambi ya Plaine Savo, hata hali hiyo ikawaogopesha adui. Hata hii iliwezesha kupunguza mauaji ambayo wanamgambo walitaka kuyafanya. Wasingefika Ngele wakiwa na askari wa FARDC, nadhani leo wangeweza kufa zaidi ya watu 100, hasa kwa vile adui alikuwa amedhamiria kuja kufanya mauaji makubwa, za dokeza duru za mashirika ya kiraia. Aidha, ombi iliweza kutolewa kwa serikali pia kuimarisha askari wa FARDC katika eneo la Bule ambako zaidi ya wakaazi 200,000 wanaishi. Lazima tukumbushe hapa kuwa Lala na Plaine Savo zinahifadhi zaidi ya watu 20,000 waliokimbia makazi yao. Waziri wa ulinzi kwa upande wake, Samia Dubangu, alisema anafahamu changamoto za watu hawa waliohamishwa kutoka makwao bila ya kutaka, akiahidi kuchukua hatua za ziada kuhakikisha ulinzi bora kwa idadi ya watu waishio sehemu hiyo. Ndugu wasikilizaji, pia watazamaji wetu, huo ndiyo utakuwa mwisho wa habari zetu za leo. Ni kufikia hapo sina cha ziada. Mimi ni Msekidide.
Hadi pale tutakapokutana tena hewani kwenye ukurasa mpya, na kuomba usiondoke kabla hauja subscribe, kulike na kushare kwa wengine. Usisahau pia kuacha komenti yako ndogo ili kesho tuje na nguvu zaidi. Nimesema kwaherini.